Paulo na Ayawani wa Efeso ndio topic yangu siku ya leo. Nataka tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 32. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana ayawani wakali kule Efeso, nina faida gani? Wasipofufuliwa wafu, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwaka ama mwanzoni mwa mwaka, wachawi huwa wanapewa malengo wakienda kuzimu. Wanaambiwa kwamba wewe nimekutuma uende uharibu ndoa kiasi fulani. Mwingine anatumwa anaambiwa kwamba enda uhakikishe kwamba mtu fulani hajaokoka. Ama mwingine anatumwa anaambiwa kwamba enda upindishe njia ya mtu fulani, ikuwe kwamba kile alikuwa anapaswa kupata uhakikishe kwamba hajakipata. Mwingine anatumwa kuzimu anaambiwa kwamba enda ulete damu kiasi fulani. Mwingine anaambiwa kwamba enda usababishe ajali na kazi zingine tofauti tofauti. Sasa ukaelewa kwamba pale mwishoni mwa mwaka kuna wale ambao hawajatimiza yale ambao walikuwa wamepewa ama yale malengo walikuwa wamepewa na shetani kule kuzimu. Na ukaelewa kwamba katika ulimwengu wa mashetani hakuna neno inaitwa samahani. At least kwa Mungu unaweza ukasema kwamba Yesu atakusamehe. Kwa maana Biblia inasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusamehe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa shetani hakuna neno msamaha. Unapokosa kutekeleza yale ambayo shetani alikuwa amekupa kuyatekeleza mwakani, inakuwa ni lazima uadhibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukaelewa kwamba ili yale malengo ambao wamepewa hao wachawi ama waganga ama watumishi wa shetani wamepewa kutoka kule kuzimu yatimie, unapata kwamba hapa mwishoni mwa mwaka, ili wahakikishe kwamba wametimiza kile kitu walikuwa wameambiwa wakifanye mwakani, unaona kwamba wanatokea wengi ili watie bidii waone kwamba wametekeleza, wasije wakaadhibiwa kule kuzimu. Wanaanza kufanya kazi kama ayawani, wanaanza kutia bidii sana. Ndio sababu unaona mwishoni mwa mwaka kuna ajali mingi, kuna watu wengi wanakufa, kuna mambo machafu yanafanyika, kwa sababu wachawi wametokea kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wametekeleza lile jambo walikuwa wameambiwa na shetani kulitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alipofika Efeso, Biblia inasema kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa kazi yake ni kufua, alikuwa mfua shaba, mfua fedha. Jina lake alikuwa anaitwa Demetrio. Biblia inamueleza ya kwamba huyu bwana alikuwa anachonga visanamu vya mungu Artemi, ambaye ndiye mungu wa kike alikuwa anaabudiwa kule Efeso. Sasa Paulo alipofika kule Efeso, kilichotokea ni kwamba nguvu ya Mungu ikashuka, watu wakaanza kuachana na miungu, watu wakaanza kupeleka uchawi unachomwa, watu wakaachana na huyu Mungu na wakaamua kumfuata Yesu. Pale Artemi alipoangalia akaona kwamba ile kazi yake itaharibiwa, kwa maana Biblia inasema kwamba walikuwa wanapata faida mingi kutokana na ile kazi ya kuchonga miungu ama hii miungu ya Artemi. Alipoona kwamba hii kazi itaisha na kwamba yule mungu Artemi ataanza kudhalilishwa, kwa sababu watu walianza kumkataa mungu Artemi na kumfuata Yesu, ndio akakusanya watu wengi. Biblia inasema kwamba wakaenda uwanjani wakaanza kupiga kelele kama ayawani wakisema Artemi wa Efeso ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokaribia kupata, unapokaribia kupewa kile ambacho umeombea kwa muda mrefu, shetani huwa anatokea kupiga kelele ili kuhakikisha kwamba hujapata kile kitu. Shetani huwa anaongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba haujapewa kila kitu ama hujafikia ile lengo yako ambayo ulikuwa unafikia. Maybe ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka ulikuwa umepanga kwamba nitakuwa nimeendesha gari ama nitakuwa Pata kitu fulani, na shetani anaona kwamba dalili zimeanza kutokea, ni kwamba unaenda kununua ama umepata pesa, Mungu amekubariki. Hapo shetani wanakaza mbio ili kuhakikisha kwamba haujapata. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mtu ambaye ametumwa na shetani ili kuhakikisha kwamba haujapata, ili kupiga kelele kuhakikisha kwamba haujafanikiwa katika malengo yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hataweza katika jina la Yesu Kristo. Na kila silaha iliyopangwa kinyume chako haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea kuanzia siku ya leo, kila mtu ambaye anayefuatia maisha yako ili kuhakikisha kwamba haujapata, wanapiga kelele kama hayawani, lakini nakuambia kwamba lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akawa, Biblia inasema kwamba akataka kujihudhurisha katika ule mkutano, lakini wanafunzi wake wakamwambia kwamba usiende kule, kwa maana mkutano umechafuka. Kuna watu wameona kwamba dalili zako za kupata zimeanza kuonekana. Unakaa ni kama utapata ile lengo yako, lakini wamejitokeza ili kukuzuia na kuambia kwa jina la Yesu Kristo lazima utafanikiwa. Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo, amen.